Huku mahubiri potovu na visa vilivyotokana na vitendo vya mhubiri tata Paul Nthenge Mackenzie yakiendelea kugonga vichwa vya habari, viongozi wa dini ya Kikristo katika ukanda wa Pwani wametoa wito wa kusajiliwa kwa lazima kwa makanisa yote na viongozi wao chini ya mwavuli mmoja ili yaweze kudhibitiwa kwa urahisi.
Fasting to end a life or die, whether under coercion or persuasion, borders on cultism and must be avoided, rebuked, condemned, and resisted by all at all times. Every Christian preacher and church organization must identify with an umbrella body such as the National Christian Churches of Kenya, NCCK, the Evangelical Alliance of Kenya, EAK, Organization of African Institutional Churches, OAIC, and others.
Viongozi hao ambao walikuwa ni pamoja na ushirika wa maaskofu na makasisi kutoka kaunti sita za Pwani walisikitishwa na vifo vya karibu watu 100 vilivyotokana na mahubiri ya Mackenzie.
Na sisi Wakristo nasi tumepata mmoja mwenye imani kali, awe dealt with yeye na wengine wafananao na yeye, lakini isiwe blanket judgment, maana ni kama ambaye emotions zimeinuka sasa. Wakristo makanisa yafungwe yawe regulated. Hatuwezi kuregulate imani.
Sio maaskofu peke yao wanastahili kutangaza mali yao. Kila Mkenya, mwanasiasa, Mkenya yeyote anastahili kutangaza mali yake na jinsi vile aliyeipata.
Kwenye taarifa iliyosomwa na Askofu Abarija Kinoga wa kanisa la Bible Way Restoration Ministries, walisema kanisa la Mackenzie halijatambuliwa popote miongoni mwa ushirika wa makanisa humu nchini.
And it must be understood that Mr. Mackenzie has been operating alone, not under any umbrella body. He has defied and detested every established authority all along.
Hayo yakijiri, mwanaume wa miaka 45 kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, anasimulia masaibu ambayo amepitia kwa miaka 4 kuokoa familia yake kutokana na mahubiri ya Mackenzie.
Then hiyo usiku kitu saa 3 simu ikalia. Kuangalia naona ni simu ya huyo kijana yangu huyo inalia. Nikaishika, kasema habari mzuri, uko wapi? Niko Malindi. Uko na wenzako? Eh, ndio tuko nao hapa. Mnafanya nini hapo? Tumekuja kupokea neno la Mungu.
Benson Mutimba anasema alimpoteza kijana wake ambaye alitekwa nyara na mahubiri hayo potovu.
Pastor mwenyewe akashika simu akaniambia, mimi ndio Pastor Paul Mackenzie na mimi ndio niko na watoto wako watatu hapa wa primary wako watatu na wa university huyu mmoja. Na akaniambia, sikia mzee, usikuwe mkali. Saa hii tuko kwa end message, dunia inaenda.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambu.